Ni siku njema kabisa, siku ya Jumatano tulivu kabisa, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2019. Uhali gani? Najua umeamka mzima kabisa na uko tayari basi kusikia yale yaliyojiri kwenye magazeti yaliyotufikia mezani siku hii ya leo. Jina langu naitwa Irene Mpato, basi nitakujuza yapi yaliyokiki kwenye magazeti ya siku ya leo, likiwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, gazeti la Jamvi la Habari na pamoja na magazeti yaliyosheheni habari za michezo na burudani, gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Champion. Basi kwa kwanza nikuchambulie gazeti la Mtanzania. Habari kubwa inasema JPM atingisha gerezani, aelezwa mambo mazito. Mambo gani? Gazeti hili lina habari kamili. Kuna habari nyingine inasema mama wa Mtanzania aliyehukumiwa maisha Kenya afunguka. Haya, amefunguka kitu gani? Basi nikusihi tu upate nakala ya gazeti hili ujisomee kwa undani habari hii. Kuna nyingine inasema udhalilishwaji wa ma-RC DC unafanya madaktari kugomea baadhi ya mikoa. Sawa, ni gazeti kabisa la Mtanzania likiwa limejaa habari kemkem. Habari nyingine inasema mchungaji atuhumiwa kumbaka mwanae. Mchungaji gani? Basi kamata gazeti lako la Mtanzania ili ujisomee kwa undani zaidi. Nikamate gazeti la Mwananchi na lenyewe pia likiwa limesheheni habari kedekede. Habari kubwa inasema kishindo cha siku mbili za Magufuli Mwanza. Lakini iko nyingine inasema mashtaka mapya mikopo ya ardhi. Yapi hayo? Gazeti hili la Mtanzania lina habari kamili. Lakini vile vile basi kuna habari nyingine inasema mtandao wa Aga Khan wagusa mamilioni ya wananchi Tanzania. Iko hii inasema mahakama yaipa serikali sharti la kuongeza shahidi kesi ya Kitila. Ni gazeti la Mwananchi limesheheni habari nyingi, basi nikusihi tu upate nakala yako jisomee mwenyewe habari hizi kwa kina. Na nikamate gazeti la Jamvi Habari, nao nikiona pia lina habari nyingi sana hapa. Lakini habari kubwa inasema tumevunja rekodi sekta ya maji. Lakini iko nyingine inasema JPM aagiza vifaa vilivyokwama Dar kufika Mwanza haraka. Kuna habari nyingine inasema Mrema amaliza muda wake uwenyekiti bodi ya parole. Lakini iko nyingine inasema bandari itakayounganishwa na reli ya kisasa CG. Haya ni habari nyingine ambayo pia basi imeandikwa vizuri kwenye Jamvi la Habari. Nikusipia upate nakala yako jisomee mwenyewe kwa undani zaidi. Na sasa tuhamie upande wa habari za michezo na burudani. Gazeti la Jamvi limeandika CAF yamtaja atakayecheza fainali ya AFCON, lakini pia kuna nyingine nasema Biashara United kambi yao Tarime tu. Kuna nyingine nasema kuwa ukaribisho wa Vera Sidika Jimmy wauza mjadala. Sawa, ni habari ambayo pia zimeandikwa kwenye Jamvi upande wa michezo na burudani. Mtanzania na wenyewe pia kwenye michezo na burudani imeandika Simba wafunguka usajili utata Kilomo, lakini iko hii inasema Yanga roho nyeupe. Roho hiyo nyeupe ipi? Haya, gazeti hili la Mtanzania basi litakueleza vizuri kwenye upande wa habari za michezo na burudani. Nikamate gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, na yenyewe limeandika Simba yatema 13, lakini ipo inasema Azam ya idua TP Mazembe. Kuna nyingine inasema Namibia akwepa kivuli cha Makambo. Ni gazeti la Mwananchi upande wa habari za michezo na burudani. Kamata nakala yako basi uingie upande wa nyuma ujisomee habari hizi kwa kina zaidi. Na nishike gazeti la Champion pia likiwa limesheheni habari za michezo na burudani. Habari kubwa inasema kwenye miti mitatu kambini South. Lakini kwa inasema Simba yampeleka Francis Kahata uzunguni da. Kuna habari kubwa pia inasema Balinya awafunika mastreka Simba. Ni habari ambayo pia basi imeandikwa vizuri kabisa kwenye gazeti hili la Champion. Kamata nakala yako pia ujisomee habari hizi kwa undani. Upande wa nyuma anasema Ramsey apewa jezi. Haya, ni habari nyingine ambayo imeandikwa pia vizuri kwenye gazeti hili. Nikamate gazeti la Dimba na yenyewe likiwa limesheheni habari za michezo na burudani. Habari kubwa inasema Simba huko South ni moto. Moto upi? Gazeti la Dimba lina habari kwa kina. Nyingine inasema combination Yanga ni kanyaga twende. Ni habari ambayo pia imeandikwa vizuri kwenye gazeti hili. Shabiki mkuu Taifa Stars. Haya, na yenyewe pia utaipata ndani ya gazeti hili la Dimba. Simba yazindua uwanja wake wiki ya Simba Day. Ni habari ambayo pia imeandikwa vizuri kabisa kwenye gazeti hili la Dimba. Kuna nyingine nasema Taifa Stars vs Kenya Julai 28, 2019 uwanja wa Taifa. Ni gazeti pia la Dimba. Basi kwa habari za kina kabisa ni kusii tu upate nakala yako ujisomee kwa undani zaidi. Mtazamaji, nikukumbushe tuko kwenye mitandao pia ya kijamii. Tuko Twitter, tuko Facebook pamoja na Instagram. Lakini vile vile nikusii uendelee kusubscribe YouTube channel yetu ya BMTV Tanzania Kwa ajili ya kupata habari kemkem ambazo tumekuandalia. Mimi naitwa Irene Mpatwa, nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri kwa sasa.